Msimu unaofuata 2024 2025.
Kwa asilimia kubwa timu iko tayari, japo kuna wachezaji hasa wale wapya wengine bado hawajaingia kwenye timu kidogo kidogo, na ndio maana asilimia kubwa ya mechi ambayo tunacheza tunatumia wachezaji ambao walikuwa tangu msimu uliopita, kwa sababu tayari wanaijua timu, so tunakwenda kidogo kidogo. Lakini kwa maana ya mashindano tuko tayari na acha tukuone kitakachotokea.
Maandalizi kwa msimu wa mwaka 2024 2025 kiujumla, mmejipangaje haswa?
Maandalizi, kujipanga ni sehemu kubwa sana. Kujipanga kunaanzia kwenye kuchora ramani ya msimu, kutafuta wachezaji ambao wata fit in kwenye mahitaji yenu na kuandaa hao wachezaji. So hizo hatua tatu zimeshakamilika. Kinachofuatia sasa ni kujiandaa kwa mchezo husika, na sasa hivi tumejiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union na ndio tunakwenda kukabiliana nao.
Wagosi wa Kaya Coastal Union, nikikumbuka ya kwamba mlishawahi kukicheza nao lakini pia mliwahi kuwafunga. Pengine haswa mnakwenda kwa uzoefu wa namna gani kuhakikisha mnakwenda kuwatoa na kuingia katika hatua ya fainali kuwasubiri mshindi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans?
Huu ni mchezo mpya ambao hauna uhusiano na michezo yote ambayo imeshapita. Kwa hiyo kuwafunga hapo kabla au wao kutufunga hapo kabla haina uhusiano. Tunakwenda kuona kitokea kwenye mchezo huu.
Ingizo la wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Azam FC mnawaonaje haswa kuelekea kwa kabili Wagosi wa Kaya Coastal Union?
Wachezaji wapya ni wazuri, yani mpaka tumewachukua manake ni wazuri. So swala la kushinda sio la mchezaji mpya, swala la kushinda ni la timu. Wao wachezaji wapya, wachezaji wa zamani, mradi timu ishinde ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo timu itakwenda kucheza, atakaopanga mwalimu ndio hao wao watacheza kwa ajili ya kutafuta ushindi. Wao wapya, wao wa zamani, wote ni wachezaji wa Azam FC.
Babu Zaka, mimi nafahamu wewe ni mtu mmoja wa mpira sana, lakini pia hakuna mtu ambaye alitarajia kukiona hiki ambacho mmekifanya kama Azam FC kwenda kutambulisha wachezaji katika ardhi ya Rwanda. Kipi haswa ambacho mmekilenga cha kwanza, lakini pia cha pili vile vile uliyaonaje miongoni mwa matamasha mengine ambayo yalikuwa yakiendelea kufanyika katika ardhi ya Tanzania?
Sikuona matamasha mengine, ila tamasha letu lilikuwa bora, mapokeo yamekuwa mazuri. Tunaipeleka timu kwa watu Tanzania wanaijua, tunaipeleka sehemu nyingine, na nadhani baada ya muda fulani watu wataiga tu, kwa sababu sio hili jambo ni zuri sana na walikuwa hawana hayo mawazo, lakini wataiga. Utaona msimu ujao wengine wataanza kufanyia tamasha lao sehemu nyingine hivyo hivyo kidogo kidogo.
Kwa hiyo kuna watu wataiga.
Kitu kizuri kinaigwa. Haya mambo hata hamna aloanzisha. Yaani hayo yote tunafanya sio kama sisi tumeanzisha. Yalianzia katika sehemu mbalimbali, watu wameiga, hata sisi tumefuata, lakini sisi tunalipeleka tamasha nje ya nchi yetu na wakatoka nchini kwetu wataiga. Ndio mambo mazuri, vitu vizuri vinaigwa, itakuwa jambo zuri tu.
Lengo haswa lilikuwa ni nini haswa kupeleka timu nje ya mipaka ya Tanzania?
Lile lile ambalo kabla likifanyika nchini ni kusherehekea pamoja na mashabiki wetu. Tumegundua kwamba tuna mashabiki hadi nje ya nchi. So tamasha kulifanyia tu Tanzania ni kuwanyima fursa watu wa nchi nyingine kufurahi. So tunakwenda kwa watu wengine na wenyewe wafurahi, wafurahie timu yao, na tunakuza jina la timu yetu nje ya mipaka ya Tanzania.
Tukitoka huko tukielekea katika ngazi za kimichuano ya kimataifa, tunashuhudia kwamba mnaenda kukipiga dhidi ya APR. Kwa namna wakati APR mkiwaona katika michuano ya Kagame wakacheza pia na Simba, mnaona ni wapinzani wa namna gani na mnakwenda kwa namna gani kwenda kuwakabili kuhakikisha basi mnasonga mbele katika hatua inayofuata?
APR ni timu tunayojua hata kabla hizo mechi ulizotaja. Ni timu ambayo tunaifahamu siku nyingi. Sisi ni watu wa mpira, tunafuatilia mpira wa dunia, tunajua. Lakini pia hata kuwaona walikuwepo kwenye mapinduzi Zanzibar, tulikuwa nao Januari mwaka huu, tuliwaona, na haya mengine yote ambayo umeyasema ni muendelezo hayo hayo. So sisi tulipangwa na APR, tulijua tunapangwa na timu kubwa kuliko sisi, timu nzuri ambayo inastahili kupewa heshima yake, na sisi tunaipa heshima ambayo inastahili.
Mashabiki wa Azam Football Club wanahitaji kusikia chochote kuelekea katika msimu unaofuata. Kipi haswa ambacho mnawaahidi mkiwa kama mkuu wa idara ya habari?
Tunawaahidi kucheza mpira mzuri, kutafuta mafanikio makubwa zaidi ambayo tulikuwa tumeyapata hapo kabla, lakini haitowezekana bila wao. Kwa hiyo tushirikiane. Sio swala la sisi kuwaahidi wao kwamba tutafanya hivi, lakini sisi na wao kwa pamoja ndio tutafikia ndoto zao.
Kuna kauli mbiu yoyote ambayo mnakuja nao msimu huu?
Hapana, tuendelee kubaki na kauli mbiu yetu, Azam FC timu bora, bidhaa bora.
Shukrani sana.
Asante sana.